Habari, kwa majina naitwa Happiness Molel, ni mfizioterapia ninayefanya kazi katika hospitali ya Selian Ngaramtoni, Arusha. Leo katika elimu ya afya nitaongelea dalili za ugonjwa au hali ya sciatica. Sciatica ni nini? Sciatica ni hali inayosababishwa kwa kukandamizwa kwa neva ya sciatica au kuathiriwa kwa hii neva ya sciatica inayosababisha ama inayoleta maumivu yanayotoka katika eneo la chini ya mgongo kiunoni, yanayosambaa mpaka katika miguu, inaweza ikawa mguu mmoja au miguu yote. Sasa sciatica inapotokea huleta dalili zifuatazo. Cha kwanza, maumivu ya mguu. Inaweza ikawa maumivu ya mguu mmoja au maumivu katika miguu yote miwili. Kwa sababu sciatica ni neva kubwa zaidi na inapeleka mawasiliano kutoka katika eneo la kiuno mpaka eneo la miguu, kuanzia sehemu ya miguu yote au mguu mmoja. Kwa hiyo kama ikibanwa ama ikikandamizwa au ikiathiriwa huleta maumivu ya miguu, mguu mmoja au miguu yote. Kwa hiyo mtu anaweza kapata maumivu hayo, yanaweza kawa ya kuendelea, yanayozidi kiwango, yanayoongezeka kutokana na muda, au yanaweza kawa ni aina moja tu yasiyoongezeka au yanayoongezeka. Kwa hiyo mtu hupata hizi dalili. Pili, naweza kusema sciatica huleta hali ya kuchoma choma. Naweza nikasema kama shoti, niseme kama shoti. Kwa hiyo hali ya kuchoma choma unaisikia katika miguu. Unaweza ukasikia eneo la chini ya mguu au ukasikia mguu mzima, kuanzia eneo la chini ya kiuno mpaka kwenye unyayo wa miguu, unasikia hali ya mguu kuchoma choma. Inakuwa kama unasikia sindano zinapita zinachoma choma katika mwili, mguu yote ama miguu au mguu mmoja. Kwa hiyo hali hii pia inaweza ikatokea. Dalili nyingine ambayo mtu anaweza kuipata ni hali ya ganzi, mguu unakufa ganzi. Muda mwingine inaweza ikatokea tu kwenye mazingira ya kawaida. Unaweza ukakaa kwa muda mrefu umekunja mguu, unasimama, unaona mguu kama umekufa ganzi na upiga piga. Ile ni hali ambayo pia ni moja ya dalili za sciatica, kwa sababu kunakuwa kuna mgandamizo umetokea katika hiyo neva. Kwa hiyo ukiwa umeamka unasikia kama ile hali ya ganzi, unapiga piga mguu ili mguu uwe sawa. Hiyo ni moja ya dalili ya sciatica. Ndio maana, lakini muda mwingine inaweza kuwa ni ya muda mfupi ama ni ya muda mrefu. Kuna hizo za muda mfupi unasikia na inaisha, na kuna ambayo maumivu huendelea au hiyo ganzi huendelea kwa muda mrefu. Hiyo pia inaweza kuwa kwa huo mguu mmoja ama miguu yote, inategemeana na hii neva imeathiriwa kwa kiwango kipi na kwa upande upi imeathiriwa zaidi. Kitu kingine ni udhaifu. Unaweza ukasema udhaifu katika miguu. Unaweza ukasikia mguu hauna nguvu au miguu yote haina nguvu, kwa sababu neva ndio inapelekea, inatoa taarifa, inaratibu mijongeo, kwa hiyo inaleta taarifa katika eneo la chini ya miguu. Kwa hiyo kama taarifa inakuwa haijatafsiriwa na kuchakatwa vizuri, kwa hiyo mtu yule misuli yake inashindwa kufanya kazi vizuri, kwa sababu ile neva imekandamizwa, inashindwa kupeleka taarifa vizuri ili mtu afanye kitu fulani au atembee, afanyaje, ili ile misuli isinyae na kutanuka. Kwa hiyo ile hali inakuwa neva yenyewe inashindwa kufanya kazi kwa ufanisi wake. So hapo hupelekea mtu kupata udhaifu, anashindwa kufanya kile kitu anachotakiwa kukifanya kwa sababu ya neva imekosa ufanisi wake katika kutafsiri na kupeleka taarifa katika eneo husika. Na dalili nyingine naweza nikasema ni maumivu huongezeka pindi mtu anapokaa au kukohoa au kujinyoosha. Pale mtu unapokohoa au unakaa ama unakuwa unajinyoosha, maumivu yanazidi kuongezeka. Kwa nini? Kwa sababu unapokuwa unakohoa kuna namna ambapo unaongeza mgandamizo ama ile pressure. Kwa hiyo ile hali inapelekea kugandamizwa kwa ile neva pale. Kwa hiyo inaleta ile hali maumivu yanakuwa yanaongezeka unapofanya hiko kitendo. Au muda mwingine unapokaa. Ukikaa zaidi kuna msuli unaoitwa piriformis muscle, inapita katika eneo la makalio, eneo la nyuma ya mwili. Unapokaa kwa muda mrefu mgandamizo unazidi kuwa mkubwa katika ile neva. Kwa hiyo mgandamizo unapokuwa mkubwa huleta ile dalili ya kwamba Unapozidi kukaa unazidi kukosa nguvu ama maumivu yanakuwa ni makubwa zaidi. Hiyo pia inaweza kuwa kwa huo mguu mmoja ama miguu yote, kulingana na sehemu gani imeathirika zaidi ya hiyo neva. Nawashukuru sana kwa kusikiliza kipindi chetu cha elimu ya afya. Pia usisite kutufuatilia zaidi katika chaneli yetu ya Selian Lutheran Hospital. Nenda subscribe ili upate zaidi elimu kadha wa kadha kwa vipindi vinavyoendelea. Asante.